Majina naitwa Khadija Miraji Mjata, nikiwa kama mwenyekiti na mwanzilishi mwenza wa taasisi ya Sisters in Imaan. Leo hii tuko hapa The Cube kwa ajili ya kukutana, kubadilishana mawazo, kuona namna gani ambavyo sisi wanawake katika jamii yetu tunaweza kutumia nafasi hii ya Paint and Connect katika kuweza kuzungumza mambo muhimu ambayo yanahusu jamii. Tuko hapa, tutakuwa na wataalamu wa masuala mbalimbali yanayohusiana na kama namna gani maarifa ya uhifadhi wa pesa. Tutakuwa pia na watu ambao wao watakwenda kuzungumzia masuala ya afya. Tutakuwa pia na mtu ambaye atakwenda kutuelimisha namna gani ambavyo faith yetu katika jamii tunatakiwa tuwe. Hivyo basi tumekutana hapa na sisi kama Sisters in Imaan tumewaunganisha wanawake hawa ambao wako hapa kwa ajili ya kukutana, kubadilishana mawazo namna gani ambavyo tunaweza kusapotiana katika jamii. Kama ambavyo unajua, unapomwelimisha mwanamke katika jamii, unakuwa umeelimisha kundi kubwa sana la watu. Hivyo basi tuko hapa kwa ajili ya kufurahi pamoja, kukutana pamoja, kuelimishana masuala ya kijamii, ya kiuchumi. Kama ambavyo mnajua, mwanamke sio tena mtu wa kukaa tu nyumbani siku hizi, ni mtu ambaye anajihusisha na mambo mengi sana. Hivyo basi sisi kama taasisi ya Sisters in Imaan tumeunganisha wanawake hawa kuja pamoja na tuweze kubadilishana mawazo na kufurahi pamoja, na mwisho tutapata chakula kwa pamoja. Ushiriki tumeona wanawake kwa asilimia kubwa, na nafikiri wote tunafahamu mwanamke ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na jamii. Unapokuwa unamwelimisha mwanamke katika jamii na unapompa mwanamke maarifa katika jamii, unakuwa umesaidia jamii kwa asilimia kubwa sana. Na hii yote ni katika kumsapoti rais wetu mpendwa Daktari Samia Hassan Suluhu ambaye yeye ndio jemadari wa kuongoza nchi hii. Hivyo basi tuna hakika namna gani ambavyo tunaona anavyowapigania Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia na wanawake. Basi sisi kama taasisi mojawapo tunaona ni sahihi sana tukiendelea na mapinduzi haya ya kumpigania mwanamke katika jamii. Ndiyo maana tumeona si vibaya sana tukiwaalika wanawake kwa wingi wao waweze kushiriki nasi na waweze kuona namna gani ambavyo kukutana kwao kutaweza kubadilishana mawazo kiuchumi, kisiasa. Maana hapa kuna wanasiasa, kuna wachumi, kuna madaktari tunakutana nao hapa leo, na watakwenda kuzungumza namna ambavyo wanaweza wao wameweza kufika mbali na hapo ambapo walipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salma Idi, mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Sisters in Imaan, na siku ya leo tumekutana mabinti wa Kiislamu kwenye event yetu ya Paint and Connect yenye lengo kubwa kwa kukutanisha mabinti wa Kiislamu kutoka sekta mbalimbali, na tunamshukuru Mungu mwitikio umekuwa ni mzuri. Tumeweza kupata mabinti ambao wanatoka katika sekta mbalimbali. Tuna madaktari hapa, tuna wanasheria, tuna wana mitindo, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mabinti hawa waliokutana leo hapa wanaunga connection au wanatengeneza platform ambayo itaweza kuwasaidia hapo mbeleni wanapohitajia msaada kutokana na watu ambao wamekutana nayo siku ya leo.
Naitwa Leila Mary, ni mwandishi wa habari, lakini leo nimekuja hapa kushiriki na Sisters in Imaan. Hii ni sehemu nzuri sana kwangu, nimefurahi kushiriki siku hii ya leo kwa sababu tunapata kukutana watu tofauti tofauti, tunabadilishana mawazo. Hapa tumekutana watu tofauti, kuna waandishi wa habari, kuna madaktari, kuna wafanyabiashara. Kwa hivyo tunapokutana hivi tunapata kuzungumza vitu vingi, lakini pia tunajenga uhusiano katika mambo mazuri ya sanaa. Kwa mfano kama hivi swala hili la kuchora linatusogeza karibu, lakini pia swala hili linaendelea kutusaidia kujenga mahusiano.
Mazuri katika jamii yetu, lakini ni mahusiano ya kijamii pamoja na mahusiano ya kidini. Hivyo event hii ni kitu kizuri sana cha kutuleta pamoja sisi kama wanawake, wasichana, kufanya vitu ambavyo vinaweza vikajenga jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. Nasra Nasor Omar. Professionally ni daktari wa binadamu, lakini nimespecialize kwenye masuala ya anga. Kwa hiyo speciality yangu hasa ni aerospace medicine, na kazi yangu kubwa inahusisha stress. Yaani kuona pilot, cabin crew, air traffic controller sometimes inakuwa very stressful, lakini moja kati ya vitu ambavyo nafanya nikiwa nje ya kazi zangu ni kupaint pamoja na kazi nyingine za mikono kama vile kushona, kufuma. Kwa hiyo leo na nimeungana na Sisters in Iman kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tuka connect kama sisters kwenye jamii, lakini namna gani tunaweza tukatengeneza network, tukatengeneza jumuiya za wasichana wa Kiislamu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kushirikiana pamoja kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo leo Sisters in Iman imekuwa ni moja kati ya kiungo kikubwa kwenye jamii ku connect watu wengi kwenye jamii, lakini pia mimi ni moja kati ya wanufaika wa hizi program, na nashukuru sana kwamba waandalizi wa Sisters in Iman wameweza kuleta hili jambo, kwa sababu swala la mental health awareness limekuwa lina changamoto kubwa kwenye jamii, na moja kati ya vitu ambavyo solution ya mental health awareness ni moja kati ya kuconnect pamoja na kazi za mikono. Wito wangu kwa wanajamii na especially kwa watoto wa kike, kwa sababu ni wafanyakazi nao wanafanya vitu mbalimbali vya kijamii, ni fursa kama hizi zikitokea, usione kwamba ni watu fulani tu ambao wanatakiwa waje kwenye vitu kama hivi, lakini kila mtu anaweza kuhudhuria, lakini ni moja kati ya therapy kubwa sana ambayo itakuwezesha wewe kuondoka kwenye upweke, kwa sababu hapa kuna watu mbalimbali, kuna wanasiasa, kuna madaktari, kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo mnaweza mka connect in one way or another.